Nne mwaka huu na Mungu awabariki sana. Ndugu mgeni rasmi, popote penye mafanikio hapakosi kuwa na vikwazo na changamoto mbalimbali. Tukiwa shuleni katika maisha yetu ya kielimu kumekuwepo na changamoto nyingi kama zifuatazo. Ndugu mgeni rasmi, tuna changamoto ya upungufu wa vitabu vya kiada na ziada, hasa masomo ya sanaa. Hivi imepelekea kushindwa kujisomea vizuri, kwani kitabu kimoja kinatumiwa na wanafunzi zaidi ya 50. Ndugu mgeni rasmi, changamoto nyingine ni upungufu wa vifaa vya maabara na ukosefu wa maabara kwa ajili ya majaribio ya mara kwa mara. Hii imepelekea kuchangia kifaa kimoja, hivyo kutumia muda mwingi kujifunza na kumuelewa mwalimu, na inapelekea kuchelewa kukamilisha mitaala mapema. Ndugu mgeni rasmi, kuna changamoto ya upungufu wa walimu hasa masomo ya sayansi. Hii imepelekea kutomaliza silabasi kwa wakati, kwani mwalimu mmoja amekuwa akifundisha madarasa mengi peke yake. Ndugu mgeni rasmi, maji ni changamoto kubwa hapa shuleni, kwani shule haina kisima cha maji na vifaa vya kuhifadhia maji ni vichache. Hii imepelekea maji ya kikata kutumika muda mwingi kutafuta maji mitaani badala ya kujisomea, jambo ambalo limepelekea kuwepo kwa milipuko wa magonjwa kama UTI na fungus. Ndugu mgeni rasmi, pia tuna changamoto ya vifaa vya michezo kama vile mipira ya miguu, mipira ya mikono, mipira ya pete pamoja na jezi. Pia hatuna milingoti ya chuma kwa ajili ya magoli ya viwanja vya michezo. Ndugu mgeni rasmi, pia tuna changamoto ya ukosefu wa bwalo la chakula, kwani tunakula chakula nje, tunapata shida wakati wa mvua na jua kali, mpaka tunalazimika kula chakula madarasani. Ndugu mgeni rasmi, mwisho kabisa tunashukuru uongozi wa shule hii na hasa bodi ya shule, walimu pamoja na wazazi ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kuchangia maendeleo ya shule yetu. Ndugu mgeni rasmi, tunayo matumaini kwamba maombi yetu umeyasikiliza na utayamaliza kadri Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema atakavyokujalia. Asante sana kwa.